Kocha, wewe ni dereva wa chombo cha moto,
Ndio Felista Richard. Vyombo vya moto sio chombo.
wa vyombo vya moto. Kwa hiyo vyombo vyote vya moto naendesha.
Mimi mpaka yale mabirika yale ya kuuzia kahawa ambayo yanakuwa na moto yale, mimi naongoza.
Hivi ikiwa upo barabarani na bahati mbaya gari ikaleta shida,
Shida gani?
shida yoyote ile ambayo inakulazimu wewe kusimama, huwa unazingatia nini ili anayekuja fahamu wewe upo mahali hapo na asisababishe ajali ya aina yoyote?
Aha. Kwangu mimi gari kuleta shida njiani inakuwa nadra sana, kwa sababu huwa nazingatia mambo ya msingi kabla ya kuanza safari yangu. Kwa hivyo mara nyingi nikiwa barabarani huwa na chombo cha moto ambacho ni kina uimara, kina uzima, kina mudu safari yangu.
Hatukatai matatizo yanatokea, kile ni chombo kimetengenezwa na binadamu kama wewe.
Ehe. Matatizo yanatokea.
Matatizo hutokea, gari bahati mbaya imeharibika, imefanya nini, unafanya nini?
Aha. Gari imeharibika. Jambo la kwanza ni kujaribu kuangalia kama naweza nikaiweka katika mazingira ambayo sitokuwa nimeziba barabara ili kuruhusu magari mengine ambayo yanakuja upande wangu yaweze kupita.
Ndio.
Sawa eh? Hilo jambo la kwanza. Je, naweza nikaenda pembeni ya barabara? Sawa eh?
Mhm.
Nikatoka barabarani au hapo ilipo ndipo imefikia mwisho?
Mm. Mm.
Basi ni kuchukua tahadhari kwa kutoa taarifa kwa anayekuja nyuma yangu aweze kufahamu kwamba achukue tahadhari.
Mm.
Kwa hivyo kuna alama ya tahadhari inaitwa triangle. Ile triangle, ile pembe tatu ile kwa madereva waga inamaanisha tahadhari.
Mm. Mm. Aha.
Ehe. Na ndio maana kuna alama za barabarani, kuna ambazo za duara na kuna ambazo zina pembe tatu na kuna nyingine ambazo zina pembe nne.
Mm. Tatu. Mwingine pembe moja.
Pembe moja.
Sasa mbona nicheka?
Hiyo itakuwa njia kwenda kwa mganga.
Kwa maana hiyo kuna triangle. Lakini mimi nimekuwa nikishuhudia watu wanaweka majani.
Wanaweka majani.
Saa zingine hukuti hata ile triangle lakini kumewekwa majani.
Majani. Nadhani ni katika kutengeneza ile tahadhari kwamba uchukue tahadhari, mbele kuna kitu kwamba usijie unapokuta majani pengine barabarani lazima ustuke, hauwezi ukaenda mwendo ule ule, lazima kidogo ustuke. Lengo ni kwamba chukua tahadhari, mbele kuna jambo. Kwa unapokuta majani unaweza kujiuliza, pengine kuna mti umedondoka chini nyuma hapo mbele umeziba barabara.
Au ni sisi tu Bongo ndo tunaweka hivyo? Sisi tu Tanzania.
Uchafuzi wa mazingira tu, tunakata miti ovyo tunaweka barabarani.
Najiuliza hivi wenzetu Kenya nao wanafanya hivi?
Kuweka majani. Wanafanya tu. Afrika na Afrika.
Afrika ndo tunafanya.
Afrika.
Katika ripoti na tahadhari leo, Nasra Mansuri Nasra anatupa elimu kuhusu matumizi ya triangle na ni kwa nini watu huwa wanatumia majani pale
Inapobidi.
inapobidi.
Safi sana. Naomba nisikilize kwa makini sana.
Habari za wakati huu msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tunaendelea kupitishana ama kupashana mawili matatu yanayohusu tasnia yetu ya usalama barabarani, na leo tutazungumzia suala la triangle. Tumekuwa tukisikia baadhi ya watu wanasema kwamba mbona sasa hivi maeneo mengi gari inapopata changamoto haiwekwi triangle, mara nyingi tunakuta majani. Vipi? Je, sahihi hilo ama sio sahihi? Labda tuangalie triangle. Triangle ipo kwa mujibu wa kanuni nambari 44, yaani chombo chochote cha moto kinapaswa kubeba hivyo viakisi mwanga ili inapotokea changamoto basi kiweze kuweka kwa ajili ya tahadhari. Vyombo vya moto ninavyoviongelea hapa ni kuanzia magari madogo na kuendelea. Sasa shida imekuwa kwamba huko barabarani tumekuwa tukiona yanawekwa majani, na tunasema majani lazima wakati watu wakate miti, na ukikata miti manake tayari umekuwa ukiharibu mazingira. Sasa lipi lipo sahihi kiutaratibu na kisheria? Kuweka triangle ndiyo inavyohitajika ama inavyotakiwa ama kanuni ndio inavyotaka. Lakini sasa tumeona baadhi ya madereva wakitoa shuhuda mbalimbali juu ya uwekaji wa triangle. Moja ni kukanyagwa na baadhi ya magari, lakini mbili Ni kupeperuka, kwa sababu kama tunavyojua triangle hizi ni nyepesi sana kiasi kwamba unapoiweka gari ikiwa inapita kwa mwendo mkubwa hivi kidogo, ule upepo wake unaipeperusha ile triangle. Sasa watu kwa kuliona hilo, ili kuto kuleta madhara, ndipo hapo sasa watu wameamua kutumia hiyo miti kukata hayo majani na kuweka barabarani. Na utaona kabisa majani haya yanaanza kuwekwa eneo refu kabisa, yani let's say mita 200 mpaka 300. Wakati mwingine unaweza kukutana na majani wakati gari iko mbele. Hii inatoa tahadhari ya hali ya juu sana, lakini haipo kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka lazima iweko triangle, lakini kwa sababu ya changamoto hizo ambazo nimezielezea hapo juu, na ukifuatilia ni kweli watu wengi wanapokuta triangle hawaheshimu, kwa sababu triangle unapaswa uiweke mbali kidogo na gari. Kwa hiyo mtu dereva wa gari anapokuja ama wa chombo cha moto, mara nyingi huwa wanaikanyaga hii, ama kwa sababu wanapita mwendo mkubwa wanaipeperusha na inakosa maana ya uwepo wa eneo hilo husika. Kwa hiyo sasa ndio maana sasa tunasema kwamba kama changamoto imekuwa ni hiyo, basi tunapaswa tubadilishe, yani iwekwe hiyo triangle, lakini sasa ikiwezekana basi tuweke na hayo majani. Sasa kiutaratibu ama kikanuni hakuna sheria wala kanuni inayotaka lazima yawekwe majani. Lakini kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kwa sababu ya kuokoa ajali nyingine zisije zikatokea, ndio maana unaona yanawekwa hayo majani. Kwa hiyo sheria yenyewe inataka kuweka triangle pindi gari inapopata changamoto, lakini hii ya majani ni mbadala. Kwa hayo machache nadhani mtakuwa kidogo mmenielewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ripoti na tahadhari.